Pindua pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Hello mtazamaji, kama nilivyokuambia Shutikali TV ndo nakupa update za kimichezo kwa wakati muafaka kabisa. Leo mezani kwangu na habari moto. Unaambiwa kuna ule usemi unasema kibarua kimeota nyasi. Usemi huu huenda ukaenda kutimia kwa mchezaji wa Simba, beki wa kulia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe bwana, kuna uwezekano mkubwa asiwepo tena kwenye kikosi cha Simba kutokana na kuwa majeruhi kwa muda mrefu. Tumeona viongozi wamechachamaa kweli kweli, hasa akiwemo Hans Poppe amemwambia aondoke tu kama ameshindwa kusaidia timu hiyo. Katika kile ambacho kinaonekana kuwa hali ya mambo kwa beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe sio mazuri, kuna tamko limetolewa kuwa kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyo akatemwa katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Novemba 15 mwaka huu. Kapombe alisajiliwa na Simba akitokea Azam FC, lakini tangu atue kilabuni hapo ameshindwa kupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kutokana na kuandamwa na majeraha ya miezi kadhaa. Katika kile ambacho kinaonekana wazi mchezaji huyo ataondoka klabuni hapo, mwenyekiti wa kamati ya usajili wa Simba Hans Zakaria Poppe amenukuliwa akisema,
Nafikiri itakuwa juu yake mwenyewe zaidi, kama amepona acheze, kama hawezi basi nafikiri huwezi kuendelea kumlipa mtu tu mshahara afanye kazi inayotakiwa kufanya. Inategemea na yeye mwenyewe, kama anataka kucheza acheze, atake aanze. Majeruhi gani asiyopona muda wote huo? Kama ni majeruhi basi akae pembeni mpaka apone. Hii ni kazi ambayo mtu anahitaji kutumia mwili wako. Kama mwili hauwezi, unaweza kukulipia mshahara katika gani? Maana vipimo havidanganyi. Yuko ameshapona vizuri. Simamo ni yeye mwenyewe aamue anacheza au acheze.
hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Mtazamaji, kwa taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kuwa na Shutikali TV. Pia unaweza tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Uko na mie mtangazaji wako Domina Kinyaia.